Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So the message that I have today is guard your heart.
Ujumbe ambao niko nao siku ya leo ni kuhusu linda moyo wako.
Tell your neighbor, guard your heart.
Ambia mwenzako linda moyo wako.
Amen.
Amen.
In the book of Proverbs, chapter 4, verse 23,
Katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 23 na 24 inasema,
Bible says, keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life.
linda moyo wako kwa bidii, kwa sababu kwa kupitia yale inatoa chemichemi ya uhai.
A soul is like a factory that manufactures good things that enables you to learn.
Roho yako ni kama kampuni ambayo inafanya ama inatoa vitu ambavyo vinasaidia kufanya kazi.
If I bring an example, I can bring an engine of a car.
Nikileta mfano naweza leta kama mfano wa engine ya gari,
Because a car without a running engine is not mobile.
kwa sababu gari ambayo haina engine ambayo inafanya kazi si gari ambayo inaweza tembea, inaweza enda.
Amen.
Amen.
It does not matter the number plate, it does not matter the beautiful color. If no engine, it is not able to function.
Haijalishi ni mpya aje ama ni ya kara gani, lakini kama haina engine haitaenda.
So God has put a heart in a person so that he can be able to operate.
Mungu ameweka roho ndani ya mtu ili aweze kufanya kazi.
The heart normally pumps blood to every part of the body.
Roho ni kiungo ambacho kinapiga damu mwili wote.
And God has placed the heart inside the ribs so that it cannot be hurt in any way.
Na Mungu ameficha roho yako ndani ya bavu ili isiweze kuumizwa kwa kitu chochote.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And so the Bible says, guard your soul, because inside it, the issues of springs of life comes out.
Au Biblia yasema ya kwamba linda moyo wako kwa sababu chemichemi ya uhai itatoka kule ndani.
At home, I was born in a very dry place there.
Nyumbani kule Dei alizaliwa na mahali ambapo kumekauka sana,
And I never had seen a river.
na hakuwahi ona mteremko wa maji,
But there was a spring, only one in the whole village.
na kulikuwa na kisima kimoja kule kwao,
And the people used to go there as early as 2 a.m. to draw water.
na watu walikuwa wanaenda kule kisimani saa 10, saa 8 asubuhi.
If you would go there at 6 o'clock, you'll be shocked by a line of cars, like from here to the road.
Ungeenda kule ungepata watu saa 12 wamepanga laini mpaka kule barabarani.
So the people used to take care of that spring because it was the only one in the village.
Watu walikuwa wanalinda kile kisima kwa sababu kilikuwa chenyewe muhimu sana kule.
You know, that stream is like our hearts today.
Kile kisima ni kama roho yetu leo.
Everybody was born with an instinct of guarding that thing so that it can't be defiled.
Kila mtu aliwekwa ili aweze kulinda roho yake ili isiweze kuangamizwa.
Great duty is required by the laws of wisdom to get to preserve the soul
Kazi kubwa ambayo uko nayo wewe ni kulinda moyo wako
so that it will not be defiled by anything.
ili isiweze kuchanganywa na mambo mengine.
As you know, there are so many things that work out to defile the soul.
Kama unavyojua kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ili wewe roho yako iweze kuumizwa.
You are supposed to keep your heart with all seriousness so that it won't be defiled by anything.
Unastahili kulinda moyo wako ili usiweze kuchanganywa na mambo mengine.
You have to set your soul apart so that it is not tampered with by anything.
Unastahili kutenga roho yako ili isiweze kuumizwa ama kuchanganya na mambo mengine.
You know, all the systems there are are designed aiming the soul.
Kila kitu ambacho kimetengenezwa kimetengenezwa kwenda katika roho.
If I'm throwing a woman,
Mimi kama nataka akupaza mama,
I will be very keen to do these things to win her soul.
nitakuwa nikiangalia kufanya haya mambo yote kushinda roho yake.
Amen.
Amen.
And automatically I win the soul, I get everything of her.
Na nikimpoza vile nitakuwa nimemshinda.
So the Bible says that take care of the soul.
Roho ya Biblia inasema kwamba linda roho yako,
Because if somebody wins your soul, he can drift you away from the way of the Lord.
kwa sababu mtu akishinda ama akiweza kunyakua roho yako atakuwa amekutoa katika uwepo wa Mungu.
So you're supposed to be very careful about what soul,
Unastahili kuwa makini sana kwa kile ambacho kinaingia katika roho yako,
so that whatever gets in shall not defile.
ili chochote kinachoingia nafsini mwako hakitaichanganya.
Because if it ever defiles, whatever comes out is completely defiled.
Kikichanganya chochote ambacho kinatoka ndani ni sumu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We are supposed to take care of our souls, not to get hurt or not to hurt other people.
Tunastahili kulinda nyoyo zetu au nafsi zetu ili tusiumize wenzetu au tusiumizwe.
Normally I say, if I hurt you, I am not qualified for heaven.
Huwa anasema ya kwamba mimi nikikuumiza sistahili kwenda mbinguni.
And the same case, if I am hurt or if I hurt a person, I do not qualify.
Mimi nikiumizwa au niumizwe sistahili kwenda mbinguni.
So I am supposed to make sure that I do not hurt you, neither you do not hurt me.
Nastahili kuangalia sana ya kwamba mimi sijakuumiza au kukukwaza ama wewe unikwaze.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We wear these rings.
Ukivaa hii pete,
The people wear very expensive rings.
ambao wanavaa pete za bei ghali,
After a year or so, they go to the refiner of jewels.
baada ya mwaka mmoja au wanaenda kwa wale ambao wanatengeneza hii pete.
Amen.
Amen.
There are women who wear very precious chains.
Kuna ambao wanavaa mikufu ya bei ghali, ya dhahabu na nyingine ya silver.
Sometimes of gold, sometimes of silver. When they get dirty,
Ikikuwa na uchafu
you take those to the jewel refiner.
anairejesha kule ambako zinatengenezewa
And it is put in a chemical and it is refined and it comes out shining.
na inaoshwa vizuri na inarejeshwa upya.
Amen.
Amen.
We have the Holy Spirit of the living God
Sisi ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
who refines our hearts,
Roho Mtakatifu ambaye anatuosha roho zetu.
getting off all the dirt, so you remain holy and whole before the Lord.
Anaosha kila uchafu ambayo iko roho yetu, ili tubaki watu safi mbele ya Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because the Lord will not accept anything that is defiled.
Kwa sababu Mungu hatakubali chochote ambacho si safi.
He will not accept a heart that is defiled by the world.
Hatakubali chochote ambacho kimechanganywa na dunia.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We have got lands.
Kuna shamba
We take care to remove like all the weeds that grow therein.
tunaiangalia sana, tunatoa magugu yote ambayo yanakuwa kuni.
So we take care to remove like everything that can defile.
Kwa hivyo basi unachunga na unatoa magugu yote.
That is why even our souls needs the same.
Hivyo ndivyo basi hata roho yako inastahili kuchungwa na kung'olewa.
You should guard it. You should make sure that you don't let anything that defiles to get in.
Unastahili kuilinda na kuangalia hakuna kitu chochote kinakuwa kule ndani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you defile the soul,
Wewe ukichanganya roho yako
it is like you shut the Holy Spirit from warning you.
ni kama umefunga Roho Mtakatifu mdomo asikukanye.
It is like you close him out of the way.
Ni kama umemfungia njia
So he cannot be able to speak to you.
ili asiweze kukuongelesha.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's the reason I say you should be careful to guard your soul.
Hiyo ndio sababu nasema ya kwamba unastahili kuwa mwangalifu sana kulinda moyo wako,
Because God has put some treasure in.
kwa sababu Mungu ameweka kitu cha dhamana sana ndani.
God speaks through you in your heart.
Mungu anaongea kwako kwa kupitia roho yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Look at your neighbor, tell him or her, neighbor, watch, guard the soul.
Angalia mwenzako, mwambie rafiki, chunga roho yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Job, in the book of Job, chapter 31, verse 1.
Ayubu 31 mstari wa kwanza inasema,
He said that I made a covenant with my eyes,
niliweka ahadi na Mungu,
that I will not look lustfully to a girl.
sitaangalia msichana kwa macho ya kutamani.
It is not only men who look lustfully, it can also be the other way around.
Si wanaume tu ambao huwa wanaangalia watu kwa kupitia macho ya kutamani, pia wasichana au wamama.
So Job said, I will be sure, I made a covenant with my eyes, I will never look lustfully to a person.
Ayubu akasema ya kwamba nilichukua kiapo na Mungu ya kwamba sitaangalia mtu na macho ya kutamani.
So every time the eye tries to look Somebody lustfully, I turn them the other way.
Wakati wote macho yangu inataka kuangalia mtu na macho ya kutamani, na ipindua na iangalia njia nyingine.
I thank God because God has set our eyes like in an evolving way.
Nashukuru Mungu kwa sababu ameweka macho yetu kama mviringo.
I don't have to turn my face to look at him if I want.
Si lazima nizungushe uso wangu ili niweze kumwangalia.
I can tilt my eyes and look at him.
Naweza zungusha jicho langu niweze kumuona.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So he said, I will not tilt my eyes lustfully to look at a person.
Amen. Sitaangalia macho yangu kwa mtu kwa macho ya kutamani,
Instead, I will look to a person and glorify the Maker.
lakini nitamwangalia na nimshukuru Mungu kwa ambaye alimuumba.
There is one thing I always tell people when I am counseling.
Kuna jambo moja ambalo huwa naambia watu nikiwapa mawaidha.
When I am counseling you, I am supposed to look at a lady like I am the father.
Kama napea mawaidha wasichana, nastahili kuangalia msichana kama mimi ni babake.
Amen.
Amen.
I look at her with the eye of a father.
Namwangalia na jicho la baba,
And she also should look at me as the father.
na yeye anastahili kuniangalia kama baba.
You got that?
Umepata yale?
Amen.
Amen.
The book of Psalms chapter 34:13 says, keep your tongue from evil and your lips from speaking lies. Then turn from evil and do good. Seek peace and pursue it. Because if I want to hurt you so much, I will use the tongue to.
Kama nataka kukukwaza, nitatumia ulimi wangu kukukwaza,
But if I use my tongue to bless God and to do the right thing and avoid the bad,
lakini ulimi wangu nitautumia kumshukuru Mungu na kutosema mabaya.
amen, I will not hurt anybody.
Amen. Sitaumiza mtu yeyote.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You are supposed to seek peace and pursue it.
Unastahili kutafuta amani na kuwewe kuwa nayo.
To pursue, it's more than seeking. You ask him for forgiveness today, he does not respond. Tomorrow you say, I requested you yesterday to forgive me. If he doesn't respond, then the other day you can still afford to go to the same person as this is the third day I am requesting you, please forgive me. Seeking peace and to pursue it is to go an extra mile to look for reconciliation.
Kutafuta amani ni kupiga hatua wewe kwenda kutafuta ile njia ya kukuja pamoja.
Jina la Bwana wetu liinuliwe.
May the name of the Lord be glorified.
Because that is the only way we shall keep our hearts guarded.
Hiyo ndiyo njia ambayo wewe utalinda roho yako.
When I am asking for forgiveness, it's like I'm putting back the broken wall.
Wakati nafanya yale ni kama narejesha kuta ambazo zimeanguka.
There are so many people that are like, their pride is so high that they cannot afford to say sorry.
Kuna watu ambao wao wanajiona wakubwa sana, hawawezi sema sorry.
And that is the quality of people that cannot make it to heaven.
Nao ni watu ambao hawawezi fika kule mbinguni.
When they get angry, they boil and boil, and you only see steam coming out.
Wakikasirika hasira zao zinapanda na zinakuwa juu sana.
Look at your neighbor, tell him, neighbor should not be that kind of a person.
Ambia rafiki yako ya kwamba wewe usikuwe huyu mtu wa aina hiyo.
Come on, tell someone.
Ambia mtu hasira zako zisipande kwa nia ile.
Hallelujah. You should be able to control your anger.
Angalia hasira zako ziko kwa kiwango kipi.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
And when the pot is full of filthiness, let it not boil, steaming up to be seen by everybody.
Wakati chungu kimejazwa na hasira, wacha isichemke kuchoma kila mtu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Do not be quick with your mouth,
Usikuwe mtu wa kuharakisha mdomo,
and do not be a person who will haste in anger.
na usikuwe mtu ambaye anatenda haraka kwa sababu ya kukasirika,
But be a person who is like a man of few words.
lakini kuwa mtu mwenye maneno machache.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And even when you go before the Lord, asking of God about something,
Hata ukienda mbele ya Mungu, ukiuliza Mungu kuhusu jambo,
watch your words that you do not make so many promises
angalia maneno yako ili usiweze kuweka ahadi kubwa
that you will also forget when you are blessed.
ambazo utasahau ukibarikiwa.
Because that is the weapon the enemy uses to accuse you before God.
Kwa sababu hii ndio namna ambayo shetani anatumia, kwa sababu hukutimiza ile ahadi.
Because I did not fulfill, now the enemy Me like I am embarrassed, I'm not fulfilling my promises.
Kwa sababu hukutimiza zile ahadi, shetani anakuonyesha wewe hufai.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
We are supposed to be very careful.
Unastahili kuwa mwangalifu sana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Jesus said, out of the heart
Yesu alisema ya kwamba kwa kutokana na roho
comes all filthiness.
kunatoka hasira zote,
It comes all abuses. It comes adultery and lustful and all those things.
kunatoka matusi yote,
They come out of the heart.
kunatoka mabaya yote kutoka kwa ile roho.
But the heart that has a good God
Lakini roho ambayo imelindwa vizuri
is able to stop every evil to get in.
iko na uwezo wa kusimamisha mabaya yote kuingia ndani.
Just imagine how the Lord has covered the heart, placing it in a place that you cannot even see it.
Angalia jinsi Mungu amelinda roho yako kwa kuweka mahali ambapo hata wewe mwenyewe huwezi ona.
In a place even when you hit my chest, you won't reach the heart.
Mahali hata nikigonga roho, kifua changu sitagonga roho yangu.
Because God has hidden it in a way it's not exposed.
Mungu ameificha mahali ambapo haionekani.
The same also, you should guard your spirit.
Hivyo ndivyo unastahili kulinda nafsi yako.
Because in your spirit is where the throne of God is.
Kwa kupitia nafsi yako ndipo roho ambapo anapitia.
And the Lord controls yourself through the throne in your heart.
Mungu anapitia, anaweza kukuongoza kwa kupitia nafsi yako kwenda rohoni.
That is the reason sometimes even when we have a reason to speak, we opt to keep quiet.
Hiyo ndio sababu hata kama tuko na nafasi ya kuongea tunaamua tu kunyamaza.
Because we know when we do those things, it's like we are being diverted from our focus.
Kwa sababu tunajua ya kwamba ukitenda yale ni kama unaondolewa katika njia.
We are supposed to watch our lips
Tunastahili kuangalia midomo yetu,
because they are the door to the heart.
kwa sababu ndiyo mlango ya roho.
You know, they puts out whatever dwells in you.
Inatoa chochote ambacho kiko ndani yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So good to be careful, like whatever is seen outside is the same that dwells inward.
Ni vizuri sana kuwa mwangalifu sana, chochote ambacho kinaonekana nje kionekane ndani.
We are supposed to keep our eyes on our master.
Tunastahili kulenga macho yetu kwa mkuu wetu,
And we are supposed to approve ourselves to him every time.
na tunastahili kujipeleka mbele yake kila wakati.
As Paul told Timothy, to be a servant that is not ashamed.
Kama jinsi Paulo aliweza kuambia Timotheo, usikuwe mtumishi ambaye ako na aibu.
When you do something shameful alone, when you come before the Lord, you will feel that shame.
Ukitenda dhambi ama kitu cha aibu, ukikuja kwa mkuu wako usikuwe na aibu.
Because wherever you were, the Holy Spirit and the devil was there.
Kwa sababu mahali ambapo ulikuwa Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na wewe.
Because you cannot hide from the two.
Kwa sababu huwezi jificha kwa wao.
So when you come before the throne of grace,
Ukikuja kwa Roho, kwa Mungu,
the devil will make sure what you did is reminded in your mind.
Shetani atafanya kuwa chochote ambacho ulitenda dhambi kimekumbushwa katika roho yako, ili ukuwe na aibu ukienda kwa mkuu wako.
So that you will be embarrassed when you go to your maker. And you will not have the confidence
Hutakuwa na ile ujasiri wa kwenda katika Mungu kwa ujasiri.
to approach the throne of God with confidence. You got that?
Umepata yale.
Amen.
Amen.
That is why we are very careful about our heart.
Hiyo ndio sababu unastahili kuwa mwangalifu sana kulinda moyo wako.
Because if you are not careful, you push the Lord to the side.
Kwa sababu kama wewe si mwangalifu, utasukuma Mungu kando.
It is good to keep an eye on our high calling.
Ni vizuri kuweka jicho lako kwa lengo ambalo uliitiwa.
It is good to open your spiritual eyes so that you can see the value of the gift that is kept for you.
Ni vizuri kufungua macho yako ya kiroho ili uone uliitiwa kwa gharama gani.
And when you see that, you will be able to be careful.
Na ukifanya yale utakuwa mwangalifu zaidi.
Do not, never in any way hang between two opinions.
Kwa usikue kwa wakati mmoja uko katikati ya jambo mbili.
Amen. We have a fence between us and our neighbor.
Tuko na ukuta hapa ya neighbor wetu na sisi.
Somebody on top of that wall
Mmoja asimame pale kwa ile ukuta, hayuko kule kwa rafiki ama huko kanisani.
is not on that side and is neither on this side. You're supposed to be on one side.
Unastahili kuwa upande mmoja.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The book of Revelation says that you are lukewarm.
Kitabu kinasema ya kwamba wewe ni mtu ambaye si moto au baridi.
I'll just splash you out.
Nitakutema
Because you are neither cold nor hot.
kwa sababu wewe si baridi au moto.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is good to make a decision to follow the right way.
Ni vizuri kukata kauli ya kufuata njia ambayo ni safi.
The book of Samuel chapter 17,
Kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 17,
there is a story of David.
kuna hadithi ya Daudi.
David one time went to the battle,
Wakati mmoja Daudi alienda vitani.
and there was a big giant, Goliath, who was abusing the Israelites every single day, morning, evening.
Na kulikuwa na hili jitu Goliath ambalo lilikuwa lina watusi hao wana Israel kila jioni na asubuhi.
And he was telling you, if you servants of Saul,
Kama nyinyi wafanyakazi wa Sauli,
if you are men, give me one person to stand against me.
kama nyinyi ni wanaume, nipeni mtu mmoja asimame kando na mimi.
If anybody kills me, we shall be your servant.
Au kama kuna ambaye ataniua, sisi sote tutakuwa watumishi wenu.
And if I kill him, then you shall be our servants.
Na tukimuua, na nikimuua huyu mtu, nyinyi mtakuwa watumishi wetu.
Verse 10 says, then the Philistines said, this day I defy the ranks of Israel. Give me a man and let us fight each other. On hearing the Philistines' words, Saul and all his Israelites were dismayed and terrified.
Amen.
They were very much afraid and they used to run away.
Wakakuwa na uoga na walikuwa wanakata kauli ya kupotea.
When David came and that guy appeared abusing Israel, he was so much hurt.
Na wakati Daudi alikuja na yule mtu, kile kijitu kikakuwa kina watusi, yeye akakasirika sana.
And he inquired to know what will be the price of the person who will bring this man down.
Na akaenda kutafuta mtu ambaye atapiga huyu mtu amwangushe, atalipwa na nini?
And he said, I will challenge this person.
Na akasema ya kwamba mimi nitaenda kwa huyu mtu nimpige.
I am not going against him in the name of my strength. I'm going in the name of the Lord.
Sitaenda kwa nguvu zangu, lakini nitaenda kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu.
His brother, elder brother, Eliab, heard him speak that.
Lakini ndugu yake Eliab akaisikia akisema yale, akapatwa na hasira.
He was so offended. And he said, I know of your pride.
Na akamwambia, mimi najua maringo yako.
And I know you didn't come here because of anything else.
Najua hukukuja hapa kwa jambo jingine.
You only came here to watch the battle.
Ulikuja hapa kujiangalilia vita.
Amen.
Amen.
If somebody comes to my house and beats me,
Kama mtu atakuja kwa nyumba yangu na anipige,
you know, my wife believes that I am the strongest man there is.
bibi yake anaamini ya kwamba yeye ndiye mtu mkubwa zaidi ambaye kunaye.
And she believes no one can ever come to my house and conquer me.
Na hakuna mtu yeyote anaweza kuja kwa nyumba yake na ampige.
And I always believe the person who will kill us will kill me first, as I will be protecting him.
Na anaamini ya kwamba mtu ambaye atakuja kuua kwa nyumba yao ataua yeye kwanza, kwa sababu yeye ndiye mkubwa.
Now, see the embarrassment.
Angalia jinsi unaaibishwa.
I've been embarrassed in front of my wife and children.
Nikiaibishwa mbele ya bibi yangu.
That was the scenario with David, with the Eliab.
Hiyo ndio Eliab alikuwa anafanya kwa Daudi.
Because he knew David was a small boy, he would go there in the village and start saying, you know that the soldiers, our soldiers are useless. They are chased morning and evening.
Angalia, Eliab aliona huyu ni ndugu yangu mdogo, ataenda kule akisema ya kwamba askari wanapotelea jamaa pale.
Amen.
Amen.
If you are David, what would you do? You just go to the village and tell everyone what was happening.
Kama wewe ni Daudi ungefanya nini? Ungeenda kule kijijini useme mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka.
We have an army of cowards
Hakuna askari ambao ni waoga,
who are chased by one man.
ambao wanafukuzwa na mtu mmoja.
Come on.
Ai, anafukuzwa na mtu mmoja.
So he was so angry. That is why he shut at David.
Akakasirika sana na akamnyamazisha Daudi.
I know about your pride, that you always wanted to show people like you are strong.
Najua maringo yako. Unataka kuonyesha watu wewe ni mkubwa.
You are good for nothing.
Wewe ni mtu ambaye hakuna.
But David in the wilderness, the Bible says, one time he opened the mouth of the bear, removing a calf out of it.
Lakini Daudi kule malishoni wakati mmoja akajaribu, akatoanisha simba mdomo, akatoa ndama kule ndani.
You know, bear is more dangerous than a lion, Duba.
Dubu ni kali kuliko simba.
He opened the mouth and removed the sheep.
Akaikatanisha mdomo na akatoa mbuzi ndani yake.
Let me tell you a story about a bear.
Wacha nikwambie kuhusu dubu.
A bear, there is no way you can run away against it.
Hakuna jinsi utaweza kupotea.
Climb a tree, it will climb on you.
Panda mti itakufuata.
Run, It runs faster than any animal you think about.
Kimbia itakufuata zaidi, inakimbia kuliko kila mnyama.
Talk about strength. It's the most strong animal, a carnivore.
Huyo ndiye mnyama mwenye nguvu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says he could hold the bear by its beard and open the mouth, removing a sheep out of its mouth.
Akaishika, akaitoa mdomo, akaikatanisha na akatoa mbuzi ndani yake.
And he did so. It's not one time or twice.
Na si wakati mmoja au wakati mwingine, kila wakati.
Every time. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What do you think would happen to Eliab if David would just choose to challenge him?
Fikiria nini kingefanyika kama Daudi angeamua tupigane na ndugu yake Eliabu.
Amen.
Nini kingefanyika?
You know, old men, we don't play with you guys.
Wazee wakuu huwa hawapigani na sisi.
Juu tunajua mkiweka mzaha chini mtatuvunja vunja.
Wanajua kwamba wakiweka mzaha chini, we are going to beat them.
So tunajificha katika ile heshima ya mimi ni mzee. You know? Tunajificha tu pale.
Wanajua kwamba tutawavujavuja.
Lakini unajua unaweza kuvunjwa.
But they know we can destroy them.
If David would just decide, he would just beat Eliab and just do some other work.
Alikuwa mtu mwenye misuli na angechapa Eliabu.
Naende.
Anaende.
Aende kufanya kazi ingine. You know? He just ignored him.
Akaamua kupuzilia mbali yale yote.
Because behind his mind, he knew if I do that, I will be diverting from my call.
Kwa kupitia yale alijua kwa mawazo yake nitakuwa natoka katika lengo langu.
Because God has anointed me to kill Goliath.
Kwa sababu Mungu ameniita niweze kuua Goliath.
And now my proud brother is coming to stand before me
Na huyu ndugu yangu mwenye kiburi anakuja kusimama mbele yangu
with a name to sidetrack me from my calling.
na lengo la kuniondoa katika jambo ambalo niliitiwa.
Come on.
Ai.
You can say no.
Unastahili kusema hapana.
Hallelujah.
Amen.
You know, that is how we defeat the enemy.
Hivyo ndivyo tunashinda shetani.
Because we know how to guard our heart.
Kwa sababu tunajua kulinda roho yetu.
We do not let people know what lives in us.
Hatutataka watu wajue ambacho kiko ndani yetu.
If we know that they are going to destroy it.
Kama watajua wataiharibu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we learn to avoid the things that can sidetrack us from our goal.
Tunakuwa na ile njia tunajua tutamuondokea kwa hii.
And this is the wisdom that keeps us safe every day.
Na hii ndio hekima ambayo inatuweka kwa njia ambayo ni sawa.
I have another example of Nehemiah.
Tuko na mfano mwingine wa Nehemia.
In Nehemiah, one time he was asked by his enemies to meet him at a town called Ono in the plains.
Maadui wake wakamwalika wakutane mkutano kule Ono.
You know, Jerusalem was on top of a hill.
Yerusalemu ilikuwa juu ya mlima.
Amen.
Amen.
Ono is in the plain.
Na Ono iko kule tambarare.
So you are called to be in the mountain to build the temple of the Lord
Na wewe umeitwa kule juu katika mlima kutengeneza hekalu ya Mungu
and to repair the broken wall.
na kutengeneza kuta ambazo zimeanguka.
And your enemy is calling you down the plains.
Na adui zako wanakuita kule tambarare.
Amen.
Amen.
So that you meet there.
Ili mkutane kule tambarare.
What agenda they have?
Ujue fikra zao ambazo wako nazo, wanataka kukuua.
They want to kill you. You will not be so foolish to go down there,
Usikuwe mjinga sana kuteremka kule tambarare.
to yield yourself to the enemy to consume you.
Ujipeleke kwa maadui wakumalize.
Come on, I'm not a fool.
Wewe si mjinga.
You know what Nehemiah said?
Unajua jinsi alisema, hata kama na waheshimu nyinyi watu, mimi niko na kazi mingi ya kufanya.
As much I respect you people, I am so busy building. I do not have time to go down there to meet you.
Sina nafasi ya kuteremka kule chini.
He made a decision to remain in the mountains
Akakata kauli ya kubaki kule mlimani,
and forcing the wall,
kurejesha kuta,
repairing every broken part of the wall.
kutengeneza kuta zote ambazo zilikuwa zimeanguka.
You know, he had come all the way from Babylon to come and repair the wall.
Alikuwa ametoka mbali kule Babylon kukuja kutengeneza hizi kuta.
So it was not that cheap to negotiate with people of low class.
Hakuwa mtu wa bei chache tu wa kubishana na hao watu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
As we said last week, my value, I do not have a price tag. I'm not in the market.
Kama jinsi nilivyosema, mimi sina kibandiko cha mimi ni wa bei hii. Mimi siyuko katika biashara au sokoni.
I'm not in the market. I'm not on sale.
Siyuko sokoni, siyuko katika biashara ya kuuzwa.
Don't bother giving me your Compromise.
Mimi sitaenda na nyinyi.
Hallelujah.
Amen.
You know, there are people who have got issues that they do not want to solve.
Kuna watu ambao wako na mambo hawataki kujadiliana.
They do not want to solve their problems.
Hawataki kujadiliana wakuje katika njia moja.
But normally, they want to transmit the problems they have to other people.
Lakini wanataka kupelekea wenzao shida hizo.
Have you seen that kind of people?
Wanataka kupeleka shida zao kwa watu wengine.
You know, my problem, I do not want to fight my battles. I want to include everybody to fight my battle, and I am alone.
Sitaki kupigana vita yangu, nataka kuleta kila mtu tupigane na yeye hii vita, na niko peke yangu.
I am not a fool.
Mimi si mjinga.
I will not engage in your battles.
Mimi sitajiingiza kwa vita yako.
You know, the Bible says, only a fool will go to hold the ears of a dog.
Biblia inasema ya kwamba ni mjinga tu ataenda kushika masikio ya mbwa.
Because if you go to try to hold the ears of a barking dog, it will bite you.
Ukienda kushika masikio ya mbwa ambaye anabweka, itakuuma.
So I will let you mind your own business.
Mimi nitaacha wewe ujishughulishe na mambo yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndĩrĩkwĩraga thĩinĩ nĩ ma.
Nitakwambia wewe jishughulishe na mambo yako.
Hallelujah.
Amen.
Because I have so many other things to cater.
Kwa sababu niko na mambo mengi ya kujishughulisha nayo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, the devil wants to put us in a cattle dip. I asked the other service whether you know about a cattle dip. How many people have ever seen the old cattle dip we had before?
Mnada. Wangapi walikuwa wanajua ile mnada ambao tunapeleka ng'ombe?
Just raise up your hand.
Wangapi wanaijua?
You know, it has a big gate.
Iko na mlango mkubwa.
So even if a cow does not want to get in,
Hata kama ng'ombe hataki kuingia ndani,
it only requires a small boy on that side and another one on the other side.
kuna stahili kuwa na kijana mmoja kule na mwingine huku.
And the cow will just think, well, even if I go through, I'm just fine.
Na inafikiria kwamba hata nikipitia hapa huyu nitapita na yeye.
So the cow gets in.
Na inaingia kule ndani.
It is a big shed.
Ni mahali ambapo ni pakubwa.
But now in the end, it narrows down into a path of only one cow.
Zizi ni kubwa. Na tunavyoendelea unapata ya kwamba kajia kanakuwa kadogo.
So the cows are beaten, beaten, beaten up to that narrow edge which leads into the pond.
Ng'ombe wanapigwa mpaka wanafika mahali ambapo ataingia peke yake.
Whatever starts before you is a ditch and you must get in.
Jambo ambalo lipo ni ya kwamba lazima wewe uingie katika kile kisima. Kuna shimo ndani.
Amen.
Amen.
Viboko nyuma unachapwa, mbele yako ni shimo.
You are beaten na in front of you is a deep.
And besides, here is the wall.
And na huku kando kuna kuta.
You have no way of escape.
Hutapotea.
Come on. I won't be that fool.
Mimi si mjinga vile.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us be very careful.
Wacha tukue waangalifu sana.
Sometimes even avoiding a fight, the Bible says, is a mark of honor.
Asa, wakati mwingine kukataa kupigana, hiyo ni heshima, si uoga.
It is not cowardice. People will say that you are a coward because you are running away from fighting.
Watu watasema ya kwamba wewe unakataa kupigana kwa sababu wewe ni muoga.
They would rather call me a coward because it's a mark of wisdom.
Heri waniite mimi muoga kwa sababu hiyo ni ishara ya kuwa mimi ni mtu mwenye hekima.
You are supposed to engage with people that builds your spirit.
Unastahili kuwa na watu ambao wanajenga roho yako.
The Bible in the book of Deuteronomy chapter 32 verse 30.
Kumbukumbu la Torati mstari wa 32 mstari wa 30 inasema ya kwamba mtu mmoja atakibisha watu 1000
And two will chase 10,000.
na wawili watakibisha watu 10,000.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That is a promise to the righteous people.
Hiyo ndio maagano ambayo imewekwa kwa watu ambao ni watakatifu.
So you have to be careful.
Lazima ukuwe mtu mwangalifu,
Because every weapon that is fashioned by the devil is for ruining your heart,
kwa sababu vita yote ambayo umewekewa na shetani ya kukupoteza katika njia,
poking your soul with so many thorns
inakuweka na kukudugaduga na miba mingi,
so that you will not be focused.
ili wewe usikuwe mtu ambaye amelenga lengo.
But I will make a decision to pursue righteousness.
Lakini nitakata kauli ya kuwa katika utakatifu,
And I will not tilt my eyes into evil.
lakini sitatoa macho yangu kwa mabaya, lakini nitalenga lengo langu kwa Mungu.
I will look upon the Lord, my Maker. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
People have been mocked and people have been hurt by so many people.
Watu wameogereshwa vibaya na kukegerishwa Na watu wengi.
Example, I have seen Paul, Saul, when he got into the throne after the anointing, some people decided not to give him any gifts
Sauli wakati alikuwa mfalme, watu wakasema hatampa zawadi kwa sababu walimuona kama mtu ambaye hafai.
because they despised him. Upon knowing that, he just chose to ignore them.
Na baada ya kujua yale, yeye akaamua tu kuachana wao.
He did not complain, say, you know, I am being ordained now, you're supposed to give me gifts, come on. He did not.
Hakupiga kelele na kusema ya kwamba kwa sababu mimi nawekwa mamlaka mnipe zawadi.
He just opted to ignore them.
Yeye akaamua tu kupuuzilia mbali.
Hallelujah.
Amen.
Also, in the Word of God, Paul, in his time,
Hata katika Biblia, Paul wakati wake
he had an enemy called Alexandro.
alikuwa na adui ambaye alikuwa anaitwa Alexandro.
The Bible says Alexandro was a strong person.
Biblia inasema ya kwamba Alexandro alikuwa mtu mwenye nguvu.
And he was using his strength to ensure that the gospel preached by Paul does not succeed.
Na alikuwa anafanya kwamba hima ujumbe ambao Paulo alikuwa anahubiri hautaweza kuenea.
Amen.
Amen.
So he was preaching against.
Alikuwa anaenda kinyume na ule ujumbe.
When he tries to bring youth in righteousness, and he was preaching the opposite.
Akijaribu kuleta utakatifu, yeye anahubiri ambavyo haistahili.
But Paul said, just ignore him.
Lakini Paulo akapuuzilia mbali yeye.
Yeah, and he said, let God charge him for what he's doing.
Akasema ya kwamba wacha Mungu amhukumu kwa yale ambayo anatenda.
He's not fighting me, he is fighting God.
Apigani na mimi, anapigana na Mungu.
Like, for instance, if you come here, try to challenge and to fight the pastor,
Wakati mwingine tuseme ukuje hapa ujaribu kupigana na kasisi au viongozi wa kanisa
or the elders of church, or the leaders that the God has elected to be ahead of you.
au viongozi ambao Mungu amechagua wawe mbele yako,
They are not foolish. They will not bother. They will just leave you.
si wajinga, wataachana wewe, wataachana na wewe na wapuuzilie mbali.
They will just ignore you. They will not fight back.
Hawatapigana.
Because they know you have seen them up there and they are in the mountain of the Lord and you are trying to pull them down to honor.
Wanajua ya kwamba wao wako pale juu na wewe unajaribu kuwaleta hapa ono huku tabarare.
When you ignore them, when they ignore you, you'll find like, I am winning now. They are not talking. I am abusing him, he's not talking. You think you are winning, but you are losing.
Au akikunyamazia wewe unafikiria kwamba amekushinda au wewe ni mshindi.
Because
Kwa sababu unamtusi na yeye hajibu.
they are not called to fight you, they are called to fight the devil.
Hawajaitwa wapigane na wewe, wameitwa wapigane na shetani.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Paul just chose just to ignore them.
Paulo akaamua tu kuwapuuzilia mbali.
Even you, just ignore them.
Hata wewe wapuuze.
When they bring these weapons against you, don't let them hurt you. Just ignore them.
Wakileta hiki na kile, wewe wapuuzilie mbali.
Jesus Christ himself is our example.
Yesu Kristo hata pia yeye ni mfano wetu.
He was abused by low class askaris.
Askari akajaribu kutusiwa na kukejeliwa na askari wa kiwango cha chini,
And even ordinary people spitted on him.
na watu wa kawaida wakamtemea mate,
But he just opted to keep quiet.
lakini yeye akaamua kunyamaza.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because he knew when I keep quiet, I am winning in the other side.
Kwa sababu alijua kwamba nikinyamaza mimi ni mshindi kwa ule upande mwingine.
Dear Heavenly Father, we want to thank you. Thank you for this time you have given to us. Thank you for the way you have ministered to our hearts, oh my Father. Lord God, we look forward to meeting you, my Father. And we want you, Jehovah, my Father, to go ahead of us. Help us, Jehovah, to take care, guarding our hearts, oh Jehovah, because you have put the treasures, oh my Father.